Hasa wote majina haya yatakabidhiwa kwenye kamati, na kamati inaanza kazi rasmi siku ya Jumatatu tarehe 5, na kituo cha kamati kitakuwa Mburahati pale, ndio itakuwa senta yao. Na kamati hii ina combination ya makundi yasiyopungua manne, matano au taasisi tano. Ninao watu kutoka bodi ya filamu ambao tayari wameshafika, wengine wako hapa, na watu kutoka TCRA ambao kimsingi ndio sisi tuna support kazi kubwa ambayo inafanywa na TCRA, kwa sababu tayari TCRA imeshafanya kazi kubwa sana. Lakini kwa kuona mmomonyoko mkubwa wa maadili katika mkoa wetu, na mimi kama mkuu wa mkoa nimesema hapana, siwezi kukaa kimya, lazima tuchukue hatua. Lakini tuna polisi ambao hawa sasa wako wataalamu wa mambo ya mitandao, wako huna pa kujificha sana sana tu labda ukimbie mkoa wetu, lakini pia kama umeleta madhara kwenye huu mkoa, kokote utakakokwenda sisi tutakufuata. Lakini pia tuna madokta, sababu tunao ushahidi wa namna mbili. Kuna ushahidi wa picha kama zile ambazo zimepatikana za Amber Rutty, na yeye hajakana, kwa sababu nilitegemea angesema sio mimi. Kitendo cha kuaccept kwamba zile picha ni za kwake, alirekodi yeye mwenyewe, lakini analalamika tu kwa sababu simu ilipotea, ndio maana yake tayari huo ni ushahidi wa kwamba yeye ni mtuhumiwa na ile kifungu cha 154 kinamhusu moja kwa moja. Lakini pia tumeamua kuona wako watu wengine wamenitaarifu, mashoga wenyewe wameniambia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nataka kuacha. Mimi nimefanya hii kazi ya ushoga imenichosha, nataka kuacha, nimeathirika vibaya, sikubaliki na nini. Wengine wako Tanga, wanapiga simu kwa kutoka Tanga, mimi nataka kuacha. Wengine wako Arusha, mimi nataka kuacha. Lakini kuna wengine ambao walifanya hii kazi ya ushoga kwa kubakwa. Kuna kijana mmoja alichukuliwa kama mtoto yatima na mzungu mmoja, kamchukua kwa ajili ya kumsaidia, lakini kupitia process ya kumsaidia yule mzungu kambadilisha kumfanya kuwa mke wake, na ameendelea kumfanya hivyo na huku akimsomesha Nairobi. Sasa kijana anasema mimi nataka kuacha, manake naishi maisha. Kwa hiyo kuna kundi hili la watu ambalo kimsingi wao wenyewe ni mashoga, wanaona wanachokifanya sio jambo jema, wanapambana namna kuacha. Ndio maana kwenye kamati tumeongeza pia watu wa counseling, tutakuwa na watu wa saikolojia watakao kumsaidia namna gani ya kutoka kwenye dimbwi ambalo wamekwisha kuingia. Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, ninao rai yangu kwenu ya kuwaomba tushikane. Mapambano haya sio ya Rais Magufuli, mapambano haya sio ya waziri mkuu wala sio makamu wa rais, sio ya Makonda, ni mapambano ya kuliweka taifa pahala panapostahili. Maadili ya Mwafrika sio haya na maadili ya Mtanzania sio haya. Na hii tusipochangamka, ni maana yake tunakaribisha laana kwenye taifa.